نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم ألا نكون من أصحاب النار. Zanguni katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammad, kio leo tumekutana tena katika majlisi hii katika msikiti huu Al-Masjidul Huda, ambayo ni tarehe 21 ya mwezi wa kwanza, mwezi wa Muharram, ni sawasawa na tarehe 15 mwezi wa saba, ambayo ni mwaka 2025 katika mwaka wa miladi, ni mwaka 1447 katika mwaka wa Hijri. Ni kawaida katika siku ya Jumatatu kadhalika na kuongezea siku ya Jumatano, tulikuwa tukisoma kitabu hiki Al-Wabil Sayyib, ila tukaja tukasimama kidogo tukaendelea na kitabu cha ni tafsiri ya Qur'an ya Juzu Amma. Baada ya mashauriano na Sheikh Allah muhifadhi, tukaonelea kwamba turejeshe vitabu vile vya mwanzo ambayo hii tuliisoma, lakini tukasema tuanze mwanzo wa kitabu hiki kwa hii risala ambayo ni risala ambayo ni nafia, ambayo ni mufida pia vile vile, ambayo ni kitabu Al-Wabil Sayyib cha al-Imam Sheikhul Islam Muhammad bin Abi Bakri ambaye ni maarufu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Kwa kitabu hiki katika moja ya vitabu ambavyo waliandika kuandikia baadhi ya ndugu zake ambao walimuomba waandikie risala, akaandikia kitabu hiki. Pia kadhalika katika miongoni mwa vitabu ambacho kimeandikwa katika kutaja hizi adhkar ambazo al-ma'thura na Nabii na Muhammad alayhi salatu wassalam. Kitabu hiki ambao mwanzo kaanza na mukaddima, mukaddimati ambao pia vile vile ni nafia, ni mufida pia vile vile. Kisha sehemu kubwa akielezea adhkar ambazo ni ma'thura Nabii na Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kuanzia tutaanza ukurasa wa 7 ambao huku nyuma kama imeandikwa akielezea vitabu vyake, baadhi ya vitabu vyake ambavyo alivyoandika. Kisha tutaanzia mukaddima wa muallif, utangulizi wake, ambao akaanza muqaddimatul muallif, bismillahir rahmanir rahim, sema kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wabihi nasta'in, okay, Allah subhanahu wa ta'ala tunamtaka msaada. Wabihi nasta'in, okay, Allah subhanahu wa ta'ala tunamtaka msaada. Akasema hadhihi risalatun, hadhihi risalatun, kwamba risala hii, kwamba hii ni risala katabaha sheikhuna al-imam, ameandika risala hii shekhe wetu ambaye ni al-imam, pia vile vile ni al-alim, ni mjuzi, Alhabru, tukasema pia ni mwana wa chuoni. Al-Allama, ni al-Allama, mjuzi sana. Zote ni wasfu za al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwamba ni al-Imam, pia vile vile ni al-alim, ni al-habru al-allama, pia vile vile ni Sheikhul Islam, Sheikhul Islam Shamsuddin Abu Abdillah, ikifahamika kwa Shamsuddin Abu Abdillah, ambaye jina lake ni Muhammad ibn Abi Bakri, Muhammad ibn Abu Bakri ibn Ayyub ibn Saadi almaruf ibn Qayyim al-Jawziyya, ni maarufu kwa jina la Ibn Qayyim al-Jawziyya. Taghammadahu Allahu birahmatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amzamishe katika zile rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu tutangulia kusema kwamba Allah subhana yeye ameumba rahma 100, kisha zile 99 akabaki nazo moja na akaeleza katika dunia hii. Sasa tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala imamu huyu Allah amzamishe, taghammadahu Allah, kwamba Allah amzamishe au amuingize katika rehema zake. Ambapo risala hii kama tulivyotangulia kusema kwamba aliandika ila baadhi ikhwanihi, waandikia baadhi ya ndugu zake, walimuomba waandikie risala ambayo itaelezea al-adhkar ambazo ni maathura na hii vitabu vya al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala na vitabu vya shekhe wake ambaye ni Sheikh Islam bin Taymiyyah, vingi vilikuwa ni maswali waliokuwa wakiulizwa na watu katika mji fulani. Vitabu vingi vilikuwa viko hivyo, kama ambavyo katika moja ya kitabu alivyoandika Sheikh Islam bin Taymiyyah kinaitwa Aqidatu at-Tadmuriyya, Aqidatu at-Tadmuriyya, aliandika kwa ajili ya watu wa kijiji hicho at-Tadmuriyya. Na pia vile vile kama kitabu pia cha Imam Ibn Qayyim kifahamika kwa jina la Ad-Da'u wad-Dawa. Ad-Da'u ad-Dawa, hili ni swali aliulizwa, muuliza swali akaandika kitabu ni mujallad, ambao ni kitabu pia vile vile ni kitabu ni nafi, kinaitwa Da'u ad-Dawa. Kwa katika jumla ya vitabu alivyokuwa ameandika kwa watu wake, ima kuulizwa swali au wale watu kutaka kwamba wapewe nasaha, moja wapo ni kitabu hiki ambapo amekiandika ila baadhi ikhwanihi wasamaha, na akakiita kitabu hiki Alkalimu Tayyib wal Amalu Salih, kwamba Alkalimu Tayyib wal Amalu Salih wa hiya kama samaha, na hiki kitabu ndio ambavyo alivyokiita yeye, wa hiya kama samaha, ndivyo ambavyo yeye alikiita hivyo, Alkalimu Tayyib wal Amalu Salih, kwamba maneno mazuri, wal amalu salih, na matendo mazuri, maneno mazuri na matendo mazuri. Wa hiya kama samaha, yeye alivyokiitwa hivyo, alivyokiita hivyo kitabu hiki. Qala, akasema bismillahir rahmanir rahim. Al-Imam Al-Qayyim akaendelea akasema, Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala almas'ulu, Allah ndiyo anayeombwa, almarjuu alijaba, na Allah ndiyo anayetarajiwa, alijaba kujibu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo almas'ulu, yeye Allah ndo anatakiwa aombwe. Kuna baadhi ya vitu mwanadamu anawezekana akamuomba mwanadamu mwenzake, ikiwa kitu kile kipo katika miliki ya yule mwanadamu anaweza kumtatulia. Mathalan, kwa wewe ukamwomba mtu bana, kuomba labda saidie 500 au saidie 1000, hii anaweza mwanadamu akamsaidia mtu, lakini vile hii ni wakusudiwa hapa ni vitu ambavyo katika miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kama ukamfuata mwanadamu ukamuomba kwamba nakuomba bana, mvua hatuna sasa, mvua mtu tujali, mvua inyeshe, tunakuomba mvua inyeshe, shakuwa kuna ukame na tunaomba mvua inyeshe. Au sasa riziki hakuna, sasa tunakuomba wanadamu wapate riziki. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki ya Allah jalla wa ala. Wa Allah yeye ndo almas'ul kwa hizo ambazo yeye Anastahiki nazo, ndio anazoombwa. Pia vile vile Allah akiwa ni mwenye kuombwa, almarjuu, pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kutarajiwa, alijaba, kujibu. Allah na tunataraji ajibu maombi ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. An yatawallakum fi dunya wal akhirah, naomba Allah subhanahu wa ta'ala akufanye nyinyi kuwa ni watawala au kuwa ni mawali, wasimamizi katika dunia na akhira, kuwa ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia na akhira. Na pia vile vile wa an yusbigha alaykum ni'amahu, na pia naomba Allah subhanahu wa ta'ala akumwagieni ninyi neema zake, yani Allah akupeni neema zake, tena neema ambazo ni dhahira wa batina, neema ambazo zinazoonekana, bimaana neema za dhahira zinazoonekana, na pia vile vile wa batina, na ambazo hazionekani. Allah akupeni, akumiminieni neema hizo. Wa in yusbigha alaykum ni'amahu, naomba Allah subhanahu wa ta'ala akumiminieni kwenu ninyi neema zake dhahira wa batina, neema ambazo zinazoonekana na zisizoonekana. Ni dua ambayo anaiomba Imam Ibn Qayyim kutuombea sisi, sema amin, Allah akubali. Na pia vile vile anasema kwamba wa an yaj'alakum, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala akufaneni ninyi, ani akujalieni ninyi mimman, kuwa ni wale miongoni, kuwa ni miongoni mwa wale ambao idha an'ama Allahu alayhi shakara, Allah akiwaneemesha wanashukuru. Yani Allah ikiwa amekupa neema, Allah atujalie, bana anatuombea dua kwa Allah atufanye sisi, atujalie sisi kuwa katika wale ambao tukineemeshwa au ukineemeshwa unashukuru. Yani Allah akiwa amekupa neema unashukuru. Na hii tunataja kwamba vitu ambavyo wewe uko navyo katika mavazi, afya, vyote ambavyo wewe unavimiliki, fahamu kwamba hii ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha. Yani wewe umeneemeshwa na Allah jalla wa ala. Walimamu anatuombea kwamba vitu hivi ambavyo Allah katumilikisha tuwe ni katika wale ambao tukineemeshwa na neema ambazo Allah katuneemesha, shakara, tunashukuru. Tuwe tunashukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametuneemesha. Na pia vile vile natuombea dua wa idha btuliya sabara, tuwe katika miongoni mwa wale ambao tukipewa mitihani, Allah akitupa mitihani mbalimbali, maswali mbalimbali, tuwe tunasubiri, tuwe na subira. Na kadhalika wa idha adhnaba astaghfara, na tuwe katika wale miongoni ambao tukifanya madhambi tunamtaka Allah subhanahu wa ta'ala istighfar. Tuwe na wasifu wa sifa hizi, tukineemesha tunashukuru, pia kadhalika tukipewa mitihani tunasubiri, na tukifanya madhambi istighfara, tunamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah tujalie tuwe na vitu hivi. Hii ni dua natuombea rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Akaendelea akasema, fa inna hadhihi al-umur, kwani hakika haya mambo matatu, fa inna hadhihi al-umuru thalatha, kwani hakika haya mambo matatu, hiya unwanu saadati al-abdi, ndio utambulisho wa kufaulu kwa mja. Ile saada ya mwanadamu, kufaulu kwa mwanadamu, ani unwani yake, utambulisho wake ni haya mambo matatu. Ani ikiwa wewe na mimi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akituneemesha tunashukuru, au akikuneemesha unashukuru, au nikineemeshwa ninashukuru. Na pia kadhalika tukipewa mtihani au ukapewa mtihani unasubiri, na pia vile vile ukafanya madhambi unawahi kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na sifa hizi tatu, anasema al-Imam, hizi ndo anwani. Tusema anwani maana yake utambulisho. Huo ndo utambulisho wa saadatul abd, wa kufaulu kwa mja. Ukiwa na mambo haya matatu, kwamba katika yakini ya moyo wako fahamu kwamba wewe umefaulu, tena utakuwa umefaulu fi dunya wal akhirah. Anasema fa inna hadhihi al-umur athalatha, kwani hakika mambo haya matatu, hiya unwanu saadatul abd, ndio utambulisho wa kufaulu kwa mwanadamu, mambo haya matatu. Na pia vile vile sio hivyo tu, wa alamatu falahi, na pia ni alama ya kufaulu kwake pia vile vile, fi dunyahu wa ukhra, katika dunia yake na akhira yake.
Yani katika ukitaka kujua kwamba alama ya kufaulu kwa mja katika hii dunia na akhera ni haya mambo matatu, kwamba akineemeshwa na shukuru, akipewa mitihani anakuwa na subira, anasubiri, na akifanya madhambi anakuwa ni wepesi wa kuleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni alama, alamatu falahi, na ni alama ya kufaulu kwake fi dunia, katika dunia yake hapa, dunia yake hii, katika hii dunia, wa ukhra, na akhira yake. Kwa tafaulu, hii ni alama kwamba huyu bwana kafaulu fi hadhihi dunya wal akhirah, katika maisha ya dunia huyu bwana muda wa kuwa yupo katika uhai kafaulu, na pia vile vile akhira pia amefaulu. Akaendelea akasema, wala yanfaku abidun anha abada. Wala yanfaku bimaana hawezi akajiepusha, yani haiwezekani mambo haya matatu yakaepukana au yakaondoka kwa mja au yakaepukana kwa mja mambo haya matatu abadan, hata mara moja, milele. Inawezekana kwa mwanadamu akawa katika maisha yake anaishi, ikawa yeye hajaneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hajapewa mtihani na hajafanya madhambi. Hakuna mwanadamu huyo hayupo, kwamba wala yamfaku, kwamba haezi yakaondoka au akajiepusha mwanadamu anha abada, na mambo haya matatu hata mara moja. Anasema al-Imam, fa innal abda daima, hakika ya mwanadamu daima daima, yataqallabu baina hadhihi al-atbaq thalatha, huwa anabadilika badilika baina haya mambo matatu. Atbaqu, atabaq, tabaq ni mfano wa, tukasema mfano ile sufuria, ule mfuniko wake inaitwa tabaq, yani ule sufuria ule mfuniko inaitwa tabaq. Kwa mwanadamu daima, yani daima, fa innal abda, hakika mwanadamu daima, mara nyingi, yataqallabu, huwa anabadilika badilika baina hadhihi al-atbaq thalatha, baina haya mambo matatu. Mambo matatu yapi hayo? Bimaana an-ni'ma walbalaya wadhamb. Mwanadamu lazima kwamba atakuwa ni mwenye kuneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile lazima mwanadamu huyo huyo ima ameneemeshwa au ima Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani, au ima Allah subhanahu wa ta'ala, au ima yeye mwanadamu akafanya madhambi. Yani hawezi akatoka katika haya mambo matatu, hizi atbaqu thalatha, yani hawezi akaepuka mambo haya matatu ambayo ni an-ni'am walbalaya wadhamb. Kwa mwanadamu katika maisha yake atakuwa Allah atamneemesha, na pia vile vile Allah atampa mitihani, mabalaa mbalimbali, maswaib, na pia vile vile yeye mwanadamu atafanya madhambi, anakosea mwanadamu, kama ambavyo imekuja katika hadithi ambayo ni thabit. Mtume anasema kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosa. Mwanadamu anakosea, na bora wa kukosea at-tawwabun, ni wale wanaotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaotubia kwa Allah kuleta istighfar. Na zimekuja aya nyingi katika Qur'an zikitaka tulete istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume mwenyewe katika hadithi ambayo ni thabiti pia vile vile, alikuwa kwa siku akileta istighfar mara 100, kuja riwaya mara 70, mara 100 kwa siku, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na hii al-Imam Al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema bora ya utajo mwanadamu anatakana adumu nao katika maisha yake ni istighfar. Ni kuleta nini? Istighfar. Kama alivyoambia Nuhu watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kuleta istighfar. Mtume anasema ya ayuha nas tubu ila Allah wastaghfiru, enyi watu tubeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala namtakini msamaha. Kikangu mimi natubia kwa siku na kuleta istighfar mara 100, sababu wewe hujui katika haya maisha kwamba ajali yako ni lini. Hujui ajali yako ni lini, kwa sababu mwanadamu kile kifo chake kipo karibu zaidi na zile kamba za viatu vyake au kanda mbili. Mfano ukiwa umevaa kanda mbili zile kamba zake, zile shiraku naali, zile kamba za kanda mbili unaweza kuona zipo karibu zaidi na mguu wako, lakini kifo kipo karibu zaidi na zile kamba za kanda mbili. Kwa sasa hujui, kwa wakati hujui katika maisha unaishi sana, leta istighfar. Kikaa astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu, hiyo leta istighfar. Na hii ni anwani ya saada Ndio maana Imamu akasema kwamba mwanadamu katika hivi vitu vitatu hawezi akaviepuka vitu hivi vitatu katika maisha yake. Kisha akaanza kufanua kimoja kimoja katika hizi aliposema fa innal abda daima yataqallabu baina hadhihi al-atbaq thalatha, mwanadamu mara nyingi daima huwa anageuka geuka baina ya hivi vitu vitatu, an-ni'am wal-balaya wadham. Lazima mwanadamu atakuwa kaneemeshwa, na pia vile vile atakuwa Allah atampa mtihani, vile vile mwanadamu atakosea, atafanya dhambi. Ni'amu min Allah ta'ala tataradufu alayhi, anasema neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tataradafu alayhi, zinakuja nyingi kwake yeye. Yani mwanadamu neema ambazo Allah amemneemesha tataradafu alayhi, neema hizo zinamiminika kwake yeye mwanadamu. Atapewa neema hii, neema hii kadha wa kadha. Mfano kupewa watoto ni neema, wema ni neema, kupewa kadha wa kadha ni neema. Wanasema neamu min Allah, neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tataradafu alayhi, zinakuja nyingi kwake yeye mwanadamu. Inakuja neema hii, kisha neema hii, neema hii, neema nyingi Allah anampa. Na mwanadamu katika neema ambazo Allah ametuneemesha, hakuna neema ndogo, hakuna neema, zote ni neema kubwa, na uwezo wewe ukadhibiti, kama Allah alivyosema subhana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah ambazo Allah amekuneemesheni huwezi ukadhibiti. Sema mathalan neema za Allah alizotuneemesha sasa mpaka kufikia sasa hivi labda ni kadhaa, huwezi kudhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kufanyaje? Huwezi kudhibiti. Kwa neema za Allah ambazo neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tataradafu alayhi, zinakuja nyingi kwa mwanadamu. Sasa anasema al-Imam, faqaiduha ash-shukru, basi ambayo inadhibiti neema hizi, kidhibiti cha hizi neema ni kushukuru. Yani kidhibiti cha neema ni ashukuru, ni kushukuru. Yani neema Allah amekupa nyingi, katupa nyingi neema, lillahi alhamd. Sasa kidhibiti cha hizi neema ni ashukuru, ni kushukuru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Hiyo ndio kidhibiti, ni qaid ya neema. Wa hiya mabniyun ala thalathati arkan, wa hiya mabniyun ala thalathati arkan. Na hiyo ashukuru yenyewe imejengwa juu ya nguzo tatu. Ili kushukuru kukamilike, kumejengwa kwa nguzo ngapi? Nguzo tatu. Sema bana, huyu bwana sasa tutamhukumia kwamba fulani sasa huyu anashukuru au ameshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa mambo mangapi? Kwa mambo matatu. Tumesema kwamba neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tataradaf alayhi, zinakuwa ziko nyingi kwa mwanadamu. Faqaiduha ashukr, basi qaid, kidhibiti cha hiyo neema ni ashukru, ni kushukuru. Wa hiya mabniyun ala thalathati arkan, na hiyo shukuru, huko kushukuru kumejengwa kwa nguzo tatu. Ili kushukuru kukamilike, useme huyu bwana anashukuru, lazima yapatikane mambo matatu. Jambo la kwanza, al-i'tirafu biha batina. Al-i'tirafu biha batina. Tukasema kwamba ni lazima ile kushukuru katika nguzo tatu, kushukuru kwa ani kukiri au kushukuru kwa moyo, ani kukiri kwa moyo, na pia vile vile kuizungumza kwa ulimi, na pia vile vile kuifanyia kazi kwa viwiliwili. Wanasema al-i'tirafu biha batina, ni kuikiri hiyo neema ya Allah subhanahu wa ta'ala batina, kwa ndani katika moyo wake mwanadamu anakiri katika moyo wake, na hii ni yeye mwenyewe katika nafsi yake, si hata tukajua kwamba huyu amekakiri kakubali au la, lakini katika nafsi yake ni wajibu, lazima akubali, akiri neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha. Al-i'tirafu biha batina, lazima aikiri, aikubali hiyo neema batina katika moyo wake. Na pia vile vile watahaddathu biha dhahira, hii ni nguzo ya pili, na kuisimulia hiyo neema dhahira, katika dhahir, katika muonekano wake, sababu Allah anapenda aone athari ambayo ya neema Aione athari ya neema ambayo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakupa Allah Subhanahu amekujalia labda kakupa mali, sasa aone athari yake. Uwe na kipando kama kanzu, vaa kanzu nzuri, kadha wa kadha. Allah aone athari yake. Yaani sio athari maana kwamba Allah amekuneemesha sasa kwa sababu sasa mimi hivi sitaki, sasa nakuwa ni nafanya zuhudi kama mcha Mungu fulani kwa kuvaa nguo fulani fulani za ajabu ajabu, kanzu, lakini Allah amekuneemesha. Allah hapendi hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Na unakuwa pia vile vile unakuja hujashukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema nguzo ya kwanza al-i'tirafu biha batina, ni ile neema ya Allah ambayo akuneemesha, lazima wewe uikiri katika moyo wako, lazima uikiri katika moyo wako kwamba kweli Allah amenineemesha. Katika moyo wako, moyoni mwako lazima ukiri hivyo. Nguzo ya pili, watahaddathu biha dhahira, na lazima hiyo neema ambayo Allah amekuneemesha uisimulie dhahir, kwa dhahiri yako tukikutizama kwamba huyu hii neema anaisimulia neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuone katika dhahiri yako bwana, huyu bwana kwa Allah alivyomruzuku, alivyofanya hiki na hiki na hiki, alhamdulillah, huyu kashukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tahaddathu biha dhahira. Hii ya pili. Nguzo ya tatu, watasrifuha, ni kuitumia hiyo neema fi marudhati waliha, katika yale ambayo anayaridhia huyo anaisimamia neema hii, wa musdiha wa mu'tiha, na anayoendesha neema hii na aliyotoa neema hiyo. Anasema watasrifuha, na kuitumia hiyo neema fi marudhati waliha, katika yale ambayo anaridhia wali ambaye anayotawalia hii neema, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa musdiha, na anayoendesha neema hii, na pia vile vile wa mu'tiha, na aliyotoa neema hiyo. Ya kwanza unakiri neema ambayo Allah amekuneemesha, i'tiraf. Alafu ya pili watahadduth biha dhahira, unaisimulia hiyo neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala dhahir, katika kuonekana. Alafu nguzo ya tatu ni kuitumia hiyo neema katika yale ambayo Allah anayaridhia Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekupa neema, sasa wewe kama kwenye kula, kula kwa halali. Alafu pia vile vile wakija una rafiki zako pia vile vile walishe kwa halali na onyeshe vitu vya halali. Hii kuitumia katika marudhat walia ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kula vitu vya halali na pia vile vile kuitumia katika khairi mbalimbali, kama vile kakuruzuku kujenga masajid katika khairi, au kusaidia mayatima, kwa mchukua yatima ukakaa naye, Allah amekujalia. Hii ni katika khairati mbalimbali. Sasa mambo haya matatu yakikamilika, umekiri katika moyo wako na pia vile vile ukasimulia katika dhahiri ule muonekano wako, na pia vile vile ukaitumia hiyo neema katika yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Anasema al-Imam, fa idha fa'ala dhalika, na pindi akifanya haya, faqad shakaraha, kwa hakika kabisa atakuwa ameshukuru neema. Akifanya haya mambo mangapi? Mambo matatu. Faqad shakaraha, kwa hakika kabisa ambayo hakuna shaka ndani yake atakuwa ameshukuru. Ma'a taksirihi fi shukriha, hata kama itatokea wakati fulani akapunguza yeye mwanadamu katika kuishukuru hiyo neema, ikiwa sehemu fulani kama kuna kuzembea kidogo, lakini akikamilika haya, ikawa kuna baadhi wakati anazembea kidogo, atakuwa mtu huyu ameshukuru. Kwa la kuzingatia katika hii nguzo za ashukuru, tuseme huyu bwana au wewe katika nafsi yako kwamba mimi nimeshukuru neema ambayo Allah kanineemesha, lazima kwanza ukiri katika moyo wako, na pia vile vile usimulie katika dhahir, katika muonekano wako, tuone ile athari yake, na pia vile vile utoe neema hiyo katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia. Allah ambayo afanyaje? Ameyaridhia. Kwa hiyo alhasil kwamba kikubwa kuzingatia ni haya mambo aliyotaja Imam Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, haya mambo matatu ambaye haya akasema ni unwanu saada. Takana sisi ni wajibu ala kulli muslim wa muslima, kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke ajipame na mambo haya matatu. Yaani tuachukue mambo haya tuishi nayo katika maisha yetu, kwamba Allah akikuneemesha unashukuru, na kushukuru ndo kama tulivyotaja, kukiri ile neema, Na kuisimulia katika dhahiri muonekano wako, na pia kuitoa, kuitumia neema ile katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhi. Ni kuwa na subira katika mabalaa ambayo Allah ametupa. Allah amekupa kadha kadha jambo fulani katika balaa, katika maswaib, kuwa na subira, izuie nafsi yako ile. Na pia vile vile tukifanya madhambi kujipamba na istighfar, kuleta istighfar. Ukifanya dhambi wahi haraka kuleta istighfar. Kuleta nini? Istighfar. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu An-Nur, katika suratu Nur aya 31 alipotaja kuambia wanawake, wa qul lilmu'minati yaghudhna min absarihinna wa yahfadhna furujahun, kwamba nasema wewe Muhammad kuambia wanawake. Aya juu ya 30 imeanza Allah anawaambia wanaume wa Kiislamu, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum wallahu khabirun bima yasna'un. Aya mwanzo mtaja kidogo tu, nasema kuwaambia wanaume waumini wainamishe, kwa sababu sio kila Muislamu ni mu'min, sio kila Muislamu ni nani? Ni mu'min, lakini kila mu'min ni Muislamu. Umeelewa? Sio kila Muislamu ni muumini, lakini kila mu'min ni nani? Ni Muislamu. Na sio kila muumini ni muhsin, lakini kila muhsin ni mu'min na ni muslim. Yaani mtu akiwa ni muhsin anakuwa ni mu'min, afu anakuwa ni nini? Anakuwa ni Muislamu. Kwa Allah anasema sema kuwaambia waumini yaghudhu min absarihim, wahifadhi macho yao. Na kuhifadhi maana yake macho, sababu zimeshakuwa bodaboda ziko nyingi, magari, haina maana kwamba wewe utakuwa sasa una macho kuinamisha chini. Maana kuinamisha macho ni kutokutizama vile ambavyo Allah ameviharamisha Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bana mtu amekaa bana anahifadhi macho bana, ndio kuna muda unawezekana ukainamisha chini, lakini kikubwa ni kutokutizama. Kutokufanyaje? Kutokutizama. Aya inayofuata aya 31, wa qul lilmu'minat. Aya hii Allah akataja vitu vingi sana. Afu mwisho wa aya hii Allah akasema watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Natubieni kwa Allah, kuleta tauba na istighfar. Enyi waumini wote tubieni kwa Allah mfaulu. Kwamba katika toba kuna kufaulu, kuleta istighfar na nini na toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tudumu na mambo haya matatu ambayo ni unwanu saada. Hii ndio utambulisho wako, ndio anwani yako wewe Muislamu. Ukineemeshwa na Allah unashukuru, na pia kadhalika ukipewa mitihani unakuwa na subira, na pia vile vile ukifanya madhambi unaleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii subira inakuja katika sehemu mbalimbali. Umefiwa mathalan mtoto wako, ukafiwa na ima baba yako au mama yako, unakuwa na subira. Usizungumze yale maneno katika maneno ya jahilia. Maneno ya nini? Maneno ya jahilia. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam yeye alifiwa na watoto wake wakiwa wadogo wadogo sana, akiwemo Ibrahim, wakina Qasim, wakina Abdullah. Mpaka wale wakamuita kwamba huyu mtume hana khairi. Wakamwambia kwamba inna Allah akamwambia inna shaniyaka huwal abtar, kwamba yule anayekuna wewe ndo abtar. Akamwambia huna khairi wewe, kwa sababu anafiwa na watoto wake wakiwa wadogo wadogo. Na hii inawezekana katika mjtamaa yetu pia ipo. Kwa mtu watoto wake wanakufa wadogo wadogo, kana wewe utakuwa huna khairi wewe. Kwa nini watoto wako wanakufa wadogo wadogo? Kwa ile inahitajia subira sana. Mtume akati anamzika mwanae Ibrahim alikuwa akitoka na machozi. Akazungumza maneno kwamba macho yanatoka na machozi, mioyo inahuzunika. Hatusemi kwa Mola wetu wala naqulu wala rabbina ila rabbi illa ma yarda. Hatusemi kwa Mola wetu isipokuwa yale ambayo anayaridhia subhanahu wa ta'ala. Na watoto wadogo wakifa, japokuwa inahitaji subira kubwa, wakifa watoto wadogo wale kwanza wanakuwa katika kafala tu Ibrahim, katika malezi ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na siku ya kiyama yule mtoto wako mdogo anakuwa ndo atakuombea dua kwa Allah. Na iko dua kwamba tunaomba katika kiwa mtoto mdogo, sababu mtoto mdogo ukiwa unamswalia swala ya jeneza mtoto mdogo, usiseme Allah amsamehe, kwa sema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu, la, usimwombe maghfira. Unamwombea Allah, unamwambia Allah huyu mtoto Allahumma ij'alhu farata wa dhukhran liwalidayhima, Allahumma ij'alhu min kafalati Ibrahim waqihima birahmatika adhab aljahim, kwamba kupitia huyu mtoto wa kingi ya wazazi wake adhabu ya jahim. Na inahitajia subira, inahitajia subira. Mimi Allah subhanahu wa ta'ala katika hii, katika kufiliwa katika watoto ambao Allah sasa hivi Allah alikuwa anijalie ningekuwa na watoto wawili, lakini wakati niko Madina na watoto wangu Allah akajalia wamezaliwa katika mwezi wa Ramadhani wote, lakini mmoja ashafariki sasa hivi, na wote walikuwa wakizaliwa niko Madina.
Katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mmoja alifariki akiwa mdogo, amezaliwa akafariki. Kunaamini kwamba yule Allah siku ya kiyama atakuja kuniombea shifa. Kwa hiyo inahitajia subira, japokuwa katika moyo ina kuumia na kutoka machozi hakuna shida, lakini tuzungumze yale maneno ya jahilia, kujipiga kama Sheikh atataja hapa, kujipiga katika mashavu au kuchana chana nguo, au wengine utakuta watazungumza maneno ikiwa ni mtu baba yake mathalan, maana tutakula wapi sasa, ashaondoka itakuwaje, maisha yetu yatakuwa katika hali gani? Sasa ni maneno ya jahilia haya. Na Mtume anasema kwamba yule anayesema maneno haya ikiwa hatotubia akafa katika hii, anakufa katika mila ambayo si ya Kiislamu. Na hii mara nyingi unakuwa ni wanawake, japokuwa wanaume pia wapo wanaosema hivi, wanaume pia wapo. Itakuwaje? Sasa hii ni katika maneno ya jahilia. Hii ni subira. Ambapo subira ni kuikandamiza nafsi. Na subira iko katika aina tatu: kusubiri katika toa, kumtii Allah, na kusubiri katika kutokumuasi Allah, an ma'siyatillah, na pia kusubiri katika zile kadari ambazo Allah anakadiria kwa kweli zinazoumiza. Allah akamchukua mtoto wako, Allah akamchukua mama yako, au Allah akachukua mke wako amefariki. Kwa hiyo subira. Kwa hiyo tujipambe na hizi. Ya kwanza tukineemeshwa tushukuru, na ya pili tukipewa mitihani tuwe na subira, na ya tatu tukifanya madhambi tuone wa wepesi wa kuleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa. Inshallah tuendelea katika hii athani. Hii ni ya pili ambayo ni albalaya. Kaanza ni kutaja ile ya kwanza ni an-ni'am, kutaja neema. Ya pili wa idha btulia, hii aliposema mihanullah, mihanun min Allah ta'ala yabtalihi biha. Kisha tutaendelea hii ya pili, kisha takuja ya tatu ya adhambu na kuleta nini? Na kuleta istighfar.